Asilimia 15 pekee ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya walio na imani kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua atafaulu katika azma yake ya kuunganisha eneo hilo. Hayo ni kwa mujibu wa kura ya maoni ya kampuni ya Politrack Africa. Utafiti huo ulifanywa katika kaunti 11 za eneo la Mlima Kenya kati ya tarehe mosi na 13 mwezi huu na kuhusisha watu 2392. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki anapendelewa zaidi kuwa mgombeaji mwenza wa Rais William Ruto mwaka 2027 iwapo kitumbua kitaingia mchanga, akiwa na asilimia 50.2, huku mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiibuka wa pili kwa asilimia 19.7.
To present the anticipated effects of the executive tensions on the Mount Kenya region, including potential political and economical impacts. And finally, it wanted to decipher the insights on the public perception for the lineup on the 2027 polls, offering early indications of potential candidates and voters' preferences.